Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo, lengo ikiwa ni kukumbushana kama nilivyosema pale awali, wajibu wetu kama waajiri kupata elimu ya mifumo hii mipya ya kidijitali ya uwasilishaji michango, lakini pia ni fursa ya kubadilishana mawazo ili kwa pamoja tuweze kulijenga taifa letu. Ndio maana nikasema nimefurahi sana ile kauli ya kusema kwamba nyinyi na waajiri ni partners katika kusimamia na kutekeleza yale ambayo inabidi yatekelezwe kwa mujibu wa sheria. Lakini pia ndugu zangu waajiri, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kuliongoza kwanza taifa letu, kwa kuleta utulivu na amani. Najua waajiriwa wengi hamsingeweza kufanya shughuli zenu kama tumekuwa tuna timbwili timbwili hapa, si ndio? Lakini kwa sababu nchi imetulia chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, basi tumeweza kukusanyika hapa. Lakini zaidi kwa kile ambacho anakifanya kwenye usimamizi wa sekta hii ya hifadhi ya jamii nchini, kwa kuridhia kanuni mpya ya kikokotoo ambayo imenufaisha kundi kubwa la wanachama wa NSSF kama alivyoainisha kwa ufasaha meneja wetu wa mkoa wa Temeke Feruzi Mtika, lakini pia hata dada Lulu naye ameweza kulielezea hilo. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Jamani, wakina mama tunaweza, sio eh? Lazima tujipigie chepuo. Kwa sababu kule Temeke kule nyuma tulikuwa tunasema TMK kiumeni. Tunajua Juma Nature, wanaume TMK. Sasa hivi bwana tunasema TMK wanawake. DC mwanamke, sio CD mwanamke, dasi mwanamke, mbunge pale mwanamke. Yaani Mheshimiwa Rais mwanamke. Kwa hiyo tunaishi raha tu, na popote ambapo mama yupo hata kina baba mna enjoy. Kweli si kweli? Mna relax. Wanawake sisi ni walezi, tuna upendo wa dhati. Tunajitoa, hatujinyimi, we are sincere. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Ndugu waajiri, ninafahamu kuwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF ndio wenye jukumu kwa mujibu wa sheria kuandikisha wanachama wote kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi, kukusanya michango, kuwekeza michango hiyo na kulipa mafao. Katika kutekeleza jukumu la kuandikisha wanachama kutoka sekta binafsi na sekta isiyo rasmi pamoja na kukusanya michango, kama alivyosema meneja NSSF mkoa wa NSSF mkoa wa Temeke, imekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha waajiri wanatekeleza jukumu lao la kuwasilisha michango kwa wakati, lakini pia ninaziona juhudi za NSSF Temeke katika kuhakikisha makundi mbalimbali kwenye sekta isiyo rasmi wanaandikishwa. Kwa hiyo niwapongeze sana Temeke, NSSF Temeke kwa kazi nzuri. Lakini kama ulivyosema, sisi pia tunaingia site, ndio kazi zetu. Hatutaacha kuingia site. Na nimefurahi kwamba na nyinyi pia mmejipanga kuingia site, kwa sababu huko ndiko haya masuala yanatokea. Na sheria ni kitu, kutunga sheria na sheria kupitishwa ni kitu kimoja, lakini usimamizi wa sheria na kuhakikisha kwamba kuna compliance ni jambo lingine. Ndio maana kuna executive arm kuhakikisha kuna enforcement ya yale ambayo sisi wenyewe tumeamua kupitia mabunge yetu. Tuna wawakilishi wanatuwakilisha, tuna kamati tunapitia mle wanawasilisha. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo sisi wenyewe kama jamii tumeridhia kwa mifumo ya kiserikali ambayo na governance ambayo ipo. Kwa hivyo hili jukumu ni la kwetu sote. Tutaendelea kushirikiana katika kuhakikisha kwamba usimamizi na haki hazipokwi kwa wale ambao wanastahili kupata haki. Na hii sio tu kwa masuala ya NSSF, kwa ni masuala yote ya ajira, ya wafanyakazi, lakini hata kuwalinda hawa ambao ni wawekezaji na kuhakikisha kwamba kile ambacho wao wanaona kinaweza kuboreshwa basi kinafanywa kazi ili kila mtu aweze kunufaika na kile ambacho anakifanya.
Sisi kama NSSF tunatekeleza misingi ya Shirika la Kazi Duniani. Ukisoma msingi namba 102, principle namba 102 ya mwaka 1952 inasisitiza utatu katika kuendesha mifuko ya hifadhi ya jamii. Na utatu huu unahusisha kwanza serikali, waajiri na wafanyakazi.
Kwa kukutanika kwetu hapa leo, mkiangalia tunayo serikali, ndio maana yupo Mheshimiwa DC, mpo nyie waajiri na pia wako baadhi ya wafanyakazi. Na Shirika la Kazi Duniani kupitia hii convention namba 102 inasisitiza social dialogue, mijadala. Sasa sisi kama NSSF tunayo mengi ambayo yamefanyika kwenye hifadhi ya jamii, kuna mabadiliko mbalimbali ya sheria, kanuni, lakini tumepiga hatua pia kwenye maeneo mengi kuanzia mifumo, namna ya kuwasilisha michango, kuandikisha. Yote hayo tunapata fursa ya kuwafahamisha ili muweze kuyatekeleza kikamilifu kwenye maeneo yenu. Lakini na nyie pia mnayo mengi ambayo tungependa tuyapate kutoka kwenu yatakayotusaidia kutatua hizo changamoto mlizonazo na kuzibadilisha kuwa fursa. Changamoto ambazo mtazileta kwetu sisi tutazigeuza ziwe ni fursa, ili mwisho wa siku tufikie dira ya mfuko ambayo ni kuwa mfuko unaoaminika na unaotoa huduma bora za hifadhi ya jamii. Na masuala ya hifadhi ya jamii, ndugu zangu, ni ya msingi. Ukitaka kuona msingi wake, turejee azimio la Umoja wa Mataifa lililofanyika Paris mwaka 1948 kuhusiana na Universal Human Rights Declaration. Ukisoma article namba 22 inasema wazi na kutambua kwamba hifadhi ya jamii ni haki ya kila mtu, na sisi kama nchi tumeridhia hilo. Kwa hiyo uwepo wetu hapa kwanza kabisa ni kupeana elimu itakayotuwezesha sisi kama waajiri ambao ni kiungo muhimu sana kati ya mfuko na wafanyakazi kufahamu majukumu yetu ya msingi ni yapi, ili mwisho wa siku tuweze kufanya kazi kama partners.
Jukwaa hili ni spirit ya mfuko kutambua uwepo wa wadau wetu kwa maana ya waajiri, na hivyo kuwaita na kuweza kubadilishana fikra. Mheshimiwa, waajiri ni sehemu kubwa sana ya wadau wetu, kwa sababu uwepo wetu sisi katika mfuko kwa sehemu kubwa ni uwepo wa waajiri. Waajiri ni mabalozi wetu, ni mabalozi wanaotuwezesha sisi kuwafikia wadau wetu wakubwa ambao ni wanachama. Tunachoamini sisi kwamba uwepo wa mfuko sababu kubwa ni uwepo wa wanachama wetu. Lakini wanachama wetu kwa maana pana, kwa maana ya wanachama wetu ambao pia ni Watanzania wenzetu. Kwa hivyo leo tupo na wapendwa wetu, waajiri wetu, mabalozi wetu ambao ndio gate, ndio mlango wa kuwafikia wanachama wetu. Kwa nukta hiyo, wao kwa kuwa ni sehemu kubwa ya sisi, tunapenda tuwe nao ili wao wasikie sisi tuna yepi, lakini kwa sababu kwa kuwa mtu haoni kisogo chake, wao watatuambia pia wangependa tuwahudumie vipi, lakini pia nini matarajio yao kwetu sisi, lakini pia wanawakilisha matarajio ya wanachama wetu. Ofisi ya mkoa wa NSSF wa Temeke, ambao mheshimiwa, nafurahi kurudia Temeke mara mbili kwamba ni mkoa wa NSSF wa Temeke, kwa maana kwamba upo ndani ya eneo lako la kazi la Temeke na wewe ndio jemadari wa wilaya ya Temeke. Wilaya ya Temeke oye! Wilaya ya Temeke safi! Mkuu wetu wa wilaya safi! Tunashukuru sana.
Majukumu ya mfuko kwa NSSF yako manne. Jukumu la kwanza, baada ya mabadiliko ya sheria yaliyofanyika mwaka 2018 yametupa nafasi sisi NSSF kuweza kuandikisha wananchi wote ambao wamejiajiri wenyewe na pamoja sekta binafsi.
Na tukiangalia katika wilaya yako kuna waajiri wengi sana kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo hao kwa mujibu wa sheria wote wale vibarua, wale ambao ni permanent, wote wanatakiwa kujiunga na NSSF. Hilo zoezi ulikuwa unalifanya bega kwa bega, umekuwa ukitoka, umekuwa ukisisitiza makundi yote haya mawili ambayo ndio makubwa, sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi imeajiri kundi kubwa sana. Jukumu la pili la NSSF ni kuweza kukusanya michango, kuwekeza na baadaye tuweze kulipa mafao. Na ili tuweze kulipa mafao kwa wakati, lazima waajiri walete michango ya wafanyakazi wao kwa wakati. Lakini vyote hivi ili viweze kukamilika kwa wakati, sisi kama NSSF tunatoa elimu kwa umma. Kwa hiyo tunatoa elimu ili watu wote, makundi yote mbalimbali tuweze kuyafikia. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru sana mkuu wetu wa wilaya kwa kuweza kuwa kinara katika wilaya yako kuhakikisha wananchi wa mkoa wa wilaya, wananchi wa wilaya ya Temeke wanaweza kujiunga na NSSF. Tunasema asante sana. Kwa hiyo tuko hapa sisi NSSF kama team kuweza kuhakikisha makundi mbalimbali nchi nzima yanaweza kufikiwa na hifadhi ya jamii.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9.